Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upishi wetu wa leo ni mkate wa brioch. Hapa nina unga huu hapa, unga wa ngano. Hapa nina sukari, chumvi, siagi nimeyeyusha, nimeongeza na mafuta kidogo. Haya ni maziwa glasi moja. Alafu hapa nina ufuta, hapa nina shimari, hapa shimari kidogo. Alafu hapa nina zabibu, baking powder, vanilla na hamira. Alafu na mayai matatu haya hapa. Bismillah, tunaanza upishi wetu. Haya ni maziwa, tatia hamira hapa kwenye maziwa. Haya maziwa ni ya vuguvugu, nimeyapasha moto. Kijiko kimoja kidogo na nusu, sababu hamira yangu ni kali, mashallah. Sasa tavunja mayai hapa, nataka ute peke yake. Alafu hichi kiini takitia hapa, tafanyia kazi nyingine baadaye. Alafu haya mayai mawili natia yote mazima, yaani mayai mawili na ute wa yai moja. Nitaweka sukari moja, mbili, tatu, nne. Sukari vijiko 4 na vanilla. Nitapiga mayai na sukari na vanilla mpaka yatalainika vizuri kama hivi, na sukari yayuke vizuri na mayai yalainike vizuri. Kama una mashine waweza kutumia pia. Sasa hapa tatia baking powder. Baking powder kama saizi ya kijiko kidogo.
Hapa nitatia butter niliyochanganya na mafuta. Kama huna butter, Blue Band inafaa pia. Nitatia gilasi kasorobo. Changanya vizuri, changanya vizuri. Alafu nitatia maziwa yangu vuguvugu niliyochanganya na hamira. Haya hapa, taendelea kuchanganya vizuri. Alafu sasa taanza kuweka unga kidogo kidogo. Kwa maelezo zaidi nitaandika hapo chini, pengine mtu akatatiza vitu vingine aweza akavisahau. Kwa hivyo nitaandika maelezo ili upate kusoma kwa makini. Mchanganyiko wangu tayari. Nitauacha kwanza ufure, kwa sababu kwa sasa haukandiki mpaka hamira ifanye kazi yake. Unga ufure, ndiyo nitaukanda unga wangu vizuri. Sasa wacha niufinike pahali kwenye joto upate kufura kwa haraka. Wacha niufinike kwanza, alafu tutarudi baada ya dakika kama 30 ama 40. Kuna kitu nimesahau, samahanini, kuweka chumvi kidogo kidogo sana.
Sasa wacha unga ufure. Baada ya dakika 40 unga wetu ndio huu hapo, ushafura vizuri.
تبون شيء برا بابا؟ Okay، خوش.
Unga wetu tayari.
Sana nilipaka mafuta bati la kuchomea mkate. Natia yale mafuta ndio changanya na bata kidogo na bati la kuchomea. Tutasukuma unga wetu sasa. Unga wetu tayari. Sasa nitanyunyiza hii bata ndo changanya na mafuta kidogo juu, tapakaza pakaza vizuri kila pahali, pakaza sehemu zote. Alafu sasa tutanyunyiza shimari kidogo kidogo, alafu tutanyunyiza zabibu. Bismillah, takunja.
Sasa hapa nitaufunika tena dakika 15, nisubiri ufure tena, alafu ndo nichome sasa. Tayari mkate umeshafura sasa. Hapa. Sasa takachofanya, hichi ni kile kiini cha yai hichi nilichokibakisha. Takachofanya nitatia na hii siagi ndio changanya na mafuta kidogo sana. Tachanganya hapa kwenye kiini cha yai, takoroga vizuri, alafu nitapaka kwenye mkate. Bismillah. Paka kwenye mkate wetu ili uwe na rangi nzuri zaidi ya kuvutia, ya kung'aria. Haya, sasa tanyunyiza ufuta juu. Huu hapa mkate wetu. Acha nikauweke kwa oven. Waungwana, mkate wetu ndio huu hapa tayari, umeiva vizuri. Sasa tunasubiri upoe ndio tuukate. Kwa moto.
Jamani, mkate wetu ndo huu kama mnavyoona, mzuri, umeiva vizuri, na pia harufu yake ni nzuri mashallah, harufu ya zabibu na vanilla yanukia vizuri, yavutia haswa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Insha Allah mpaka siku nyingine tena. Shukran, shukran nyote mlioangalia. Mwenyezi Mungu awabariki insha Allah. Kwaherini.